Unaona Saraphina amepata ile kazi ya kusimika sasa, yani kwamba ukimsema Saraphina unaisema upo nyonyo, lazima upate ngoma fulani kubwa ambayo itakuwa inakupa utetezi popote ulipo. Wale wanangu wa hip hop wanasema lile la maua la kumalizia, lile la mwisho unajiimbisha, lakini lazima kuwe kuna kazi fulani ya mwisho ya kumalizia. Wiki kadhaa, naweza kusema ni kama ilikuwa ni tarehe 14 Julai ya 2022, Harmonize kupitia Instagram yake alidhihirisha dhahiri namna gani anamkubali Saraphina. Aliandika, "Another baddest female in the game, everyone pay attention to," akamtag Saraphina TZ na akasema "love her sound", na akatoa ahadi ya kumwambia kwamba Saraphina, kama vipi, fanya michakato ili tuingie studio weekend hii tumalize ili goma tulipiga kama remix fulani na nini, tuanzie hapo. Fina, kwanza karibu sana Planet Bongo na hongera sana sana sana, hongera mno.
Ashukuru sana. Kama kawaida. You know the energy.
Hakika Upo Nyonyo inaendelea kufanya vizuri, yani ilipo wazi tunaona mtaani namna kazi inavyoenda na nini.
Kwa kweli.
Hii taarifa ya tarehe 14 Julai ya Harmonize niliona nayo pia ukichekelea ukifurahi, Konde kusema jambo. Mlimalizana vipi?
Actually kwanza nitoe shukurani kwa Konde kwa sababu ni msanii mkubwa Tanzania na kuye ku recognize, unajua nilishai kusema before, unajua ukiwa unafanya kitu sio kila mtu ata recognize na watu wataona, lakini sio kila mtu atakuja forward kusema I say this is white, this is black, unajua.
Sure.
Kwa hiyo I have so much respect kwa Konde for that na ama kwa hakika tunalifanyia kazi hilo swala la kuleta, unajua, kitu fulani. Yeah. Sidhani kama itakuwa ni remix, lakini nafikiri itakuwa ni kitu kingine kama zaidi ya Upo Nyonyo. Kwa hiyo
Tutamsikia sana.
Yeah.